Leo acha tuzungumzie kwanza kwa habari iliyopo kati ya utofauti, yani unyakuo na kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Leo acha tuzungumzie hilo swala, lakini pia nipende kuwakumbusha na kuwakaribisha katika ibada yetu nzuri ya maombi na maombezi kwa ajili ya familia zetu, uzao wetu, watoto wetu, ndugu zetu. Kesho itakuwa ni ibada ya kwenda kuwaombea na kuwaombea na kuwafanyia maombezi pia familia kwa familia. Karibuni nyote, tunawakaribisha ambao mpo maeneo ya jirani, Dar es Salaam, wilaya Temeke, ambao mpo maeneo ya Mbagala Mbagala, Kigamboni, maeneo yote ya Mbezi Mbezi, popote unapotokea tu utafika, maana ni hapa Temeke kwa Azizi Ali. Mnakaribishwa sana. Kwa wewe ambao utapenda kujumuika na sisi katika ibada ya kesho, unapopata nafasi utatupigia simu kwenye namba ambazo zipo kwenye hilo tangazo, tutakupokea, tutakuelekeza. Hakika Mungu wa mbingu na nchi awabariki kabisa. Maombi na maombezi na ushauri ni bure kabisa, hakuna gharama yoyote, ni bure kabisa. Uwe na amani na Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Sasa tutazungumzia sasa hiyo tofauti ambayo ipo katika unyakuo na kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Kwa tunapozungumzia unyakuo, kuna watu wengine wanasema kwamba kuna unyakuo, yani kwamba hakutakuwa na unyakuo, yani wakiwa wanamaanisha kwamba kanisa litapita kwenye ziki kuu. Narudia tena kusema kila siku hapa, unyakuo upo na ni kitendo ambacho kitafanyika muda wowote, saa yoyote na wakati wowote. Unyakuo upo. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 10, Yesu anasema kwamba kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, nami nitakuja nikutoe katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Yesu anasema mwenyewe atakuja atutoe katika saa ya kuharibiwa. Sasa saa ya kujaribiwa ndio kipindi cha ziki ambayo ile toka misingi ya ulimwengu inawekwa haijawahi kutokea. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna tukio litatokea, lakini kabla tukio lijatokea lazima kuna watu Mungu atawatoa, ni wale ambao walishika neno la subira Yesu Kristo. Yesu sio muongo mpaka tuambie kwamba kuna saa ya kuharibiwa ya kujaribiwa na ujilia ulimwengu, kuwajaribu wakao juu ya nchi. Lakini kabla ijaje hiyo saa, Yesu kasema nitakutoa. Ndio maana amesema kwa kuwa umeshika neno la subira yangu, nami nitakutoa katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu mzima. Sasa unyakuo ni kitendo ambacho watakatifu wa Mungu waliokufa katika Kristo na wale ambao hawajafa wananyakuliwa au wanachukuliwa, wanakwenda kumlaki Bwana wapi? Wanakwenda kumlaki Bwana mawinguni. Hicho ndio kitendo cha unyakuo. Na unyakuo sio kila jicho litamuona Yesu Kristo hata kanyaga ardhi ya dunia hii kwenye unyakuo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura 4 mstari wa 17 na 16, parapanda mwisho utakapolia, Bwana atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa malaika mkuu na parapanda ya mwisho. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Sio wote, ni waliokufa katika Kristo ndio watakaofufuliwa. Halafu sisi tuliosalia tutabadilishwa, tutaungana nao mawinguni kumlaki. Maana yake sisi ndio tutakaomfuata Yesu Kristo mawinguni kumlaki. Hicho ndio kitendo cha unyakuo. Yesu Kristo atakuwa mawinguni, sisi ndio tutakwenda kumlaki, na sio kila jicho litamuona kwenye unyakuo. Wakati unyakuo unatokea, Biblia inasema hivi, ukisoma kwenye vitabu vya Injili walielezea wawili watakuwa wakitembea, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Watu wawili watakuwa wamelala, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Watu wawili watakuwa wanasaga, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Sasa Biblia ilivyosema kwamba mmoja atakuwa anachukuliwa, mmoja anaachwa, maana yake kitu kingine kitu kinamaanisha ni nini? Kitu kile kinamaanisha kingine ni kwamba kama wewe baba, mama na familia yenu wote mmeokoka, mnamwamini Yesu Kristo, mtanyakuliwa wote. Lakini hiyo ni picha ya unyakuo, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Hiyo ni picha kabisa ya unyakuo, kwamba unyakuo upo. Lakini kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili ni baada ya unyakuo kutokea, itapita ziki kuu. Baada ya ziki kuu, mpinga Kristo na nabii wa uongo atakapomaliza kazi yao, atakapokusanya katika ile vita ambayo watataka kumshambulia Israeli. Baada ya Israeli kukataa kumwabudu mnyama au mpinga Kristo, Mpinga Kristo atakapovunja agano la amani, tabu itakapoanza, mateso atakapoanza, ziki itakapoanza, mataifa atakapotaka kuishambulia Israeli, Yesu atakaporudi sasa mara ya pili kuanzisha utawala wa miaka 1000, hapo ndipo kila jicho utakapomwona. Sasa huo ndio ujio wa Yesu mara ya pili. Maana hapo kila jicho litafanya nini? Litamwona. Lakini kwenye unyakuo sio kila jicho litamwona Yesu. Yesu atakaporudi mara ya pili atakuja kuukomesha ufalme wa mpinga Kristo, yaani utawala wa mpinga Kristo. Anakuja kuanzisha utawala wake. Lakini kwenye unyakuo Yesu anakuja kuwatoa watakatifu wake wasiingie kwenye ziki. Lakini ujio wa Yesu Kristo mara ya pili atakuja kukomesha ufalme wa utawala wa mpinga Kristo, utawala wa shetani. Atakuja kuanzisha utawala wake wa miaka 1000. Shetani atakamatwa, atafungwa katika nini? Katika kuzimu miaka 1000. Muda huo mpinga Kristo na nabii wa uongo kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana, Biblia inasema watatupwa katika nini? Katika ziwa la moto. Alafu baada ya hapo atakianza kuingia kwenye ziwa la moto ni mnyama na nabii wa uongo. Mpinga Kristo na nabii wake wa uongo ndo atakaoanza kuingia humo. Baada ya hapo atafuata shetani na malaika zake. Mwishoni kabisa kwenye ile vita, baada ya miaka 1000 ya utawala Yesu Kristo, Biblia inasema shetani atafunguliwa toke katika kuzimu tena, atawakusanya mataifa yote kutoka pembe nne za nchi, atawakusanya yote kwa ajili ya vita ile kuu ya mwisho. Sasa katika ile vita watataka kuja kuishambulia kambi watakatifu, ambapo moto utashuka mbinguni utawateketeza. Kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana hayo maandiko yameandikwa. Kwa baada ya hapo shetani ndo atakamatwa na malaika zake watatupwa wapi? Hapo ndo tutakapoingia kwenye hukumu ya mwisho. Kwa hiyo inaanza unyakuo, inafuata ziki kuu. Ziki kuu, utawala wa shetani unakomeshwa, Yesu anaanzisha utawala wa miaka 1000. Baada ya utawala wa miaka 1000, vita ile kuu, shetani anakusanya mataifa. Ile vita kuu inaisha, shetani anakamatwa, anatupa ziwa la moto, hukumu ya mwisho kabisa. Kwa kuja kwa Yesu Kristo mara pili sio unyakuo. Unyakuo ni watakatifu wa Mungu anatolewa kwenye ziki, wasiingie kwenye ziki, sawa sawa na kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 10. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu nitakutoa usiingie katika saa ya kuharibu ambayo ipo tayari kujia ulimwengu mzima kwa jaribu wakao juu ya nchi. Kwa hiyo sasa unyakuo hauwahusishi ambao sio watakatifu wa Mungu. Ili mtu anyakuliwe ni lazima awe mtakatifu, lazima awe na muhuri wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu lazima ahusike, ndugu yangu. Kama huna Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndio muasisi wa unyakuo mwenyewe. Lazima uwe na Roho Mtakatifu akuhakikishie kwa habari ya hukumu na haki. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, wewe una uhakika wa 100% kunyakuliwa. Kwa ndio maana kila siku ninawasihi sana tuishi maisha matakatifu. Kama hujampokea Yesu, mpokee Yesu. Kwa hiyo unyakuo sio kila jicho litamuona, lakini kuja kwa Yesu Kristo mara pili baada ya ziki kuu. Biblia inasema baada ya ziki ya siku zile, kwenye kitabu cha Mathayo sura 24, baada ya siku ya ziki ya siku ile jua litatiwa giza, mwezi utakuwa kama damu. Kwa hiyo kitakachotokea ni nini? Kitakachotokea ni kwamba nyota zitaanguka kutoka mbinguni, nguvu za mbingu zitatikisika, ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu. Sasa hapo Biblia inasema na kila jicho litamuona baada ya ziki. Ndio maana Biblia inasema mara baada ya ziki, mara baada ya nini? Ya ziki, mara baada ya ziki. Kwa hiyo ziki baada ya ziki ndio ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Unyakuo sio ujio wa Yesu Kristo mara ya pili.